Mwanangu,
Bema mdogo.
sasa hivi masomo ni magumu eh?
Yaani sasa hivi masomo ni magumu sana, alafu naona form 4 hiyo inakuja.
Nina mwalimu nafahamiana naye, hebu ngoja nimpigie simu.
Sawa mdogo.
Nitakufundisha fundisha hapa nyumbani. Halo mwalimu. Vipi? Nina mwanangu hapa, naomba uje unifundishie hapa nyumbani. Haya, sawa.
Odi hapa.
Karibu mwalimu.
Odi.
Karibu.
Odi.
Karibu sana.
Asante.
Karibu. Karibu sana mwalimu.
Ah, asante.
Habari za huko?
Salama, habari za hapa?
Salama. Mwanafunzi mwenyewe ndio huyu hapa.
Ah, marahaba, hujambo?
Shikamoo mwalimu.
Sasa mimi niwache
Sijambo.
Unaitwa nani?
kidogo.
Mwanao anaitwa nani?
Anaitwa G au Grace.
Ah, ndo mwanafunzi. Sawa sawa.
Sawa, fanya mimi katafute mazaga. Karibu kae hata hapa.
Ah, asante.
Haya.
Asante.
Sasa mwanangu, ujifunze.
Sawa. Mwalimu, karibu kiti.
Ah, asante.
Karibu.
Asante. Ah, unasoma kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Cha tatu.
Eh.
Okay. Leo tutajifunza topiki inayoitwa reproduction. Sawa?
Sawa.
Tutajifunza topiki inayoitwa reproduction, sawa? Sasa hapa kwanza nataka nikuulize swali moja. Unajua maana ya reproduction?
Hapana, sijui.
Reproduction ni kitendo cha kujamiana mume na mke. Mama yako alishawahi kuambia mtoto anapatikanaje?
Huwa mama aliniambia kuwa watoto wananunuliwa hospitali.
Huo ni uongo. Huo ni uongo. Mtoto hapatikani hospitali. Mtoto anapatikana kwa njia ya kujamiana mume na mke, ambapo mume na mume wakikutana ndo anapatikana mtoto. Sasa leo nitakufundisha kwa vitendo.
Sawa.
Leo nitakufundisha kwa vitendo. Sasa hebu sogea hapa, nikufundishe kwa vitendo namna mtoto anavyopatikana. Haya.
Sasa mwalimu, mbona unavua shati tena?
Nakufundisha kwa vitendo. Nakufundisha kwa vitendo. Sogea hapo, kwa sababu natakiwa nikufundishe kwa vitendo ndio uelewe namna mtoto anavyopatikana.
Mwalimu vipi?
Ah, joto mama.
Joto, nimekuleta hapa kuja kumfundisha mwanangu kufanya vitu vingine.
Joto. Joto sana humu ndani humu.
Eh? Ah, toka. Toka ndani kwangu. Toka, toka.
Ah, jamani, sina mfundisha binti yako.
Tena fanya na kwamba toka. Toka. Sikutaki tena mwalimu kama wewe. Toka ndani kwangu. Toka.
Namfundisha binti yako tu mama.
Toka. Na wewe vipi? Hmm?
Mwanao atakuwa wa kwanza mwishoni huyu.
Wewe mbona vipi?
Kaniambia kuwa ananifundisha kwa vitendo.
Simtaki, atakuwa wa kwanza mwishoni huyu.
Mwalimu naomba utoke. Toka ndani kwangu.
Nakwenda.
Toka.
Naenda.